Nafikiri hakuna asiyefahamu kwamba kijiji cha Mbwade kimebadilishwa, kimekuwa ni kijiji cha wafugaji. Na haya maswala tulikuwa tujui, lakini mwisho wa siku tumekuja kugundua baada ya kuwa tunatangaziwa kwenye mikutano, tumeanza kufuatilia kwamba kijiji cha wafugaji, tumekuja kufuatilia, lakini mpaka tumejidhihirisha baada ya kuanzia kata, wilaya, tumekuja kuambiwa, tumepeleka mkoa, tumerudi, tumekuja kuambiwa kwamba kile kijiji kweli ni cha mfugaji. Mkurugenzi alitujibu kwamba kile kijiji kimebadilishwa. Kwa hiyo basi wananchi wa Mbwade baada ya kugundua kwamba kijiji kimebadilishwa, mlianza kutuagiza kama wawakilishi wenu tuanze kufuatilia kimebadilishwa vipi bila sisi kujua. Wananchi wote hatujui kimebadilishwa vipi, ni nini kilifanyika mpaka wakabadilisha. Imefika mahali sisi tumefuatilia kama wawakilishi wa kijiji cha Mbwade. Tumetoka hapa tumeenda kata, tumeenda wilaya, tumekwenda mkoa. Lakini majibu tulikuwa tunapewa, tukaenda wilaya, tukirudi tukaenda mkoa, tumekwenda mkoa, tumekwenda mpaka wilayani. Tumekuja kuambiwa kwamba kweli kijiji kimebadilishwa na mkoa tumeambiwa kweli kimebadilishwa, lakini wilaya ilikiri kwamba yenyewe haina uwezo wa kutengua jambo hilo kwa sababu lishafika kwa waziri. Wananchi wa Mbwade, lalamiko letu ni kijiji kubadilishwa, na cha pili tumepandikiziwa kitongoji ambacho Madoto Lanchi kuna wananchi wanaishi mle, lakini wanaitika na kijiji cha Mbwade. Leo hii hao hao waliotuwekea pale wamefanya mifumo ya chini chini, wamebadilisha wao, sasa wanajulikana ndio wenye kijiji cha Mbwade. Mkazi wa Mbwade hana kijiji. Hatuelewi kwa ukazi wa sasa hivi. Ardhi ndio kila kitu, tunaishi maisha ni ardhi. Leo wamebadilisha serikali mpaka inafika inabadilisha. Ina maana sisi tumejenga nyumba, tuna mashamba, leo wanabadilisha bila sisi kujua. Tunalia kilio chetu hatusikilize. Maana yake je, serikali ishatupangia sehemu ya kutupeleka, imeshatafutia ardhi?
Mimi kwa jina naitwa Zena Rajabu, ni mkazi wa kijiji hichi, mzaliwa na mkazi. Sisi sikitiko letu tunasikitika, tunaumia sana kutokeana na kutubadilishia kijiji chetu. Tunaumia, tunateseka, hatuna raha na kijiji chetu. Watu wanapigwa, watu wanafanyaje, tunahangaika sehemu na sehemu, lakini mafanikio hatuna. Tunakuomba Mama Samia, tuangalie sisi kama Wanambwade.
Mimi naitwa Lugalame Saidi Suleiman, ni mzaliwa wa kijiji hiki toka mwaka 1953. Nimezaliwa kijiji hiki, hata wazazi wangu wamezaliwa kijiji hiki hiki. Lakini leo tunashangaa kwa kijiji hiki kubadilishwa kupewa wafugaji, na sisi wakulima wenyewe tupo hapa hapa, wala hatujaambiwa chochote, ni kama tunaonelewa tu.
Mina na Soro. Sisi tuna kilio na kijiji chetu. Kijiji chetu toka 74 ndo kaja kukikabidhi Nyerere kugawa viwanja. Tulikuwa polini huko, tukarudishwa hapa. Wakati huo hamna mfugaji, hamna nini. Tunalima vyakula sisi mpaka vinalalia mashambani. Hakuna mtu anaolinda, hakuna mtu anaofanya nini. Ukimwona mtu kenda kulinda shamba, kenda kulinda nguruwe. Lakini sio kusema mnyama mtu au kufanyaje, hapana. Lakini toka wameingia wafugaji mpaka hii leo tuna adhabu kubwa sana. Mpaka mimi mwenyewe mama mtu mzima nalima shamba. Ng'ombe wakiingia ukipiga simu wanakwambia hebu kata ng'ombe hao lete huku ofisini. Mimi nikate ng'ombe naweza? Nichunge ng'ombe niwapeleke ofisini naweza? Siwezi. Kwa hiyo ng'ombe wanakula, watoto wanaochunga wanakwambia we bibi, hebu kaa pembeni ng'ombe ile. Kaa pembeni ng'ombe ile. Kwa hiyo toka wameingia hawa tuna adhabu. Hatupati kitu chochote, hatupandi kitu chochote. Kama sasa hivi mabomba hayo hapo. Unaweza ukalima bustani ukapanda panda mboga, lakini hakuna tunachokipata.
Kwa majina naitwa Michael John Gwimile, mkurugenzi mtendaji wa wilaya halmashauri ya Kilosa. Ndio tumepokea kama ofisi malalamiko kutoka kwa wananchi wa kijiji cha Mbwade, haswa lile grupu la wakulima. Manake kijiji cha Mbwade kina wakazi ambao sehemu ni wafugaji na kuna sehemu nyingine ni wakulima. Sasa kwa historia fupi ni kwamba hawa wafugaji waliletwa pale kwa busara tu za serikali, manake zishatokea migogoro huko nyuma eneo la Ludewa. Sasa serikali ikaona iwa relocate wafugaji eneo ambalo ilikuwa inaitwa Madoto Ranch. Sasa na kwa sababu ranch yenyewe ilikuwa haifanyi kazi wakati huo, ikaona ni busara wale wafugaji wakakaa hapo kwa wakati taratibu zingine za kuwatengenezea utaratibu wa ukaaji zinafanyika. Sasa kwa kipindi kirefu wakulima wa eneo lile wamekuwa wana malalamiko hasa yanayotokana na kuona kwamba wanazidiwa na kundi la wafugaji, Na wangependa wawe na kijiji kingine au wafugaji wapangiwe eneo lingine la ukaaji. Tulichokubaliana sisi kama viongozi ni kwamba wananchi wa pale kwa muda huu tunasubiri tuunde serikali mpya baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tukishaunda serikali ya kijiji pale, tumewashauri wananchi kupitia serikali yao waweze kujadili jambo hili, kuona kama kuna umuhimu wa kuwa na kijiji kingine pale, ili hiyo miktasari ya vikao vyao iweze kufika kwenye Baraza la Maendeleo la Kata, tupate maoni ya Baraza la Maendeleo la Kata, then wataleta kwenye halmashauri ya wilaya, na sisi wakati wa kujadili tutatuma wataalamu eneo lile ili waende kujiridhisha na ukubwa wa eneo, hali ya watu, shughuli za uchumi za wananchi, watupe mapendekezo ya kitaalamu yatakayotusaidia kufanya maamuzi ya kulipeleka hili swala wizarani.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.